Katika amri ambayo shekhe aliisoma hapa, walillahi ala nnasi hijjul bait man istataa ilaihi sabila, kwamba kwa ajili ya Allah watu wafanye safari ya kwenda huko. Mahala pengine Allah ameamrisha kuhusu haji katika sura Al-Baqara aya ya 197. Anasema wa atimul hajja wal umrata lillah, na timizeni haji na umra kwa ajili ya Allah. Fa in uhsirtum fama staysara min alhadi, na kama mkizuiwa basi pelekeni dhabihu yoyote muwezayo kuipata. Kwa hiyo hii unaweza kukakuta ni moja ya mambo yale yale ambayo shekhe aliyasema ya kwamba kuna wakati mtu anaweza kuzuiliwa kutokana na kama aliyoyataja shekhe, vita, maafa. Wakati mwingine kunaweza kukatokea ugonjwa fulani njiani na pakawekwa karantini na mtu akawa haruhusiwi kwenda, ingawa uwezo anao, vyombo vya kuendea vipo, lakini hali hii ikampelekea mtu yule asiweze kwenda kusafiri akaenda kule. Kwa hivi unaweza ukatoa chochote kwa maana ya dhabihu. Ndio maana inasuniwa kwamba watu wote ambao hawakwenda hija, hawakuwa na uwezo, basi wanatoa dhabihu ya kuchinja mnyama katika ile siku ya Dhulhijja.